Leo mtu anaweza akakusema vibaya, anaweza akakutukana ili akwaze moyo wako, ili akwaze maisha yako, ili asababishe njia yako iwe mbaya. Sikiliza nikwambie, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo wala wafanyalo. Wewe samehe, endelea na maisha yako ya amani na ya uhuru katika jina la Yesu.
Amen.
Ukienda katika Mathayo 18 21 22, mtumishi wa Mungu Odo, tusaidie kwa haraka kidogo.
Mathayo 18 21 22.
Taona kuna kitu pale Mungu anazungumza juu ya msamaha, juu ya maisha ya mtu.
Kisha Petro akamwendea
Kisha Petro akamwendea akamwambia,
akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
nami nimsamehe? Hata mara saba?
Hata mara saba?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, hata saba mara 70. Haleluya!
Amen.
Yesu anaonyesha msamaha hauna mipaka wala kikomo.
Amina.
Msamaha hauna mipaka wala kikomo.
Amen.
Ukichukua 7 mara 70 upati jibu lake hapa. Huwezi kumkosea mtu kwa muda huo kwa siku moja. Maana yake ni nini? Msamaha hauna kikomo.
Amina.
We samehe tu. Mtu akikosea achilia. Petro anamwendea Yesu, anamuuliza, ndugu yangu, je, akinikosea nifanyaje? Nimsamehe 7 mara 7?
Amina.
Yesu akamwambia sio 7 mara 7, 7 mara 70. Maana yake ni nini? Duniani tunaishi ili tuachilie msamaha, ili maisha yetu yasogee mahali, ili maisha yetu yaende mahali. Yuko.